Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi hadi da'wati tamma wa salati qa'ima. Tilka sirata
Bismillah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Shahadatan natakhallas biha min an-nazaati wa na'lu biha arqa ad-darajat. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu bil huda wa dinil haqq. Arsalahu bil huda wa dinil haqq. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bimanhajihi as-saniyya wa kulli man salaka ala tariqihi was-salihin. Wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun, kama qala Allah ta'ala fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Wa qala subhanahu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayyatuha ikhwatul mu'minun, ayuha al-ikhwatul mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Niwahusie pamoja na kutoisahau kuihusia nafsi yangu baada ya kutimiza shukurani kwa anayestahiki kushukuriwa na kutaka salatu na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, nahnu fi shahrin adhimin alladhi wulida fihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika mwezi mtukufu ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu umepata utukufu au tunauadhimisha kwa sababu tu ya kuzaliwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kuzaliwa Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama zinavyosema akwali za wanazuoni na baadhi ya wanazuoni wanaozikubali, maana fihi khilaf.
Wapo ambao wanaosema amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita, wapo wanasema amezaliwa katika mwezi wa Ramadhani, wapo wanaosema amezaliwa katika mwezi wa Rajab. Wa nahnu nahtafilu fi adatan wa nattabi'u sunnatahu ibadatan, na sisi ni miongoni mwa wale ambao huwa tukusanyika na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu kama ada tulizojiwekea, lakini pia tunahitaji mienendo yake ndani ya vikazi hivyo ibadatan, kwa ajili ya ibada. Wallahi sitaki kuelezea maulid na khilafu zake, sababu siko na kukusudia. Na kusudia nini twachuma ndani ya hizo itifali zetu, ndani ya shughuli zetu, ndani ya sherehe hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiyo khairun nasi, ndiye bora, rahmatul lil alamin, pia ni rehma kwa viumbe wote, mtume ambaye tukiitaja historia yake twajifunza vitu ambavyo sisi hatuna. Tunajifunza vitu vya thamani, tunajifunza vitu ambavyo mtu wa kawaida ni nadhira kufanya. Hatuna haja ya kuzitaja historia za mataifa mbalimbali, hatuna haja ya kuzitaja historia za Marekani wala za wapi wala za wapi, bali tuna ulazima na haja ya kuitaja historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia mzuri. Yani ukitaka tabia mzuri kajifunze kwa Muhammad. Kwa hiyo tukizitaja tabia na historia na mienendo ya mtume wetu tunajifunza tabia mzuri ambazo Mwenyezi Mungu amemsifia nazo. Miongoni mwa tabia mzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-adlu warahma. Rahma kama vile pale ambapo watu wa Maka walimpiga akahamia Taif, watu wakampiga mawe, watu wa kule, wale watoto wao wakawa wanamzomea, na wale watu wapumbavu wao, yani wasiokuwa na akili, wanampiga mawe mpaka wanasema ikachuruzika damu yake mpaka kwenye nyayo zake, kwenye viatu vyake, damu tupu, kwa kupigwa mawe kwa ajili tu ya kueneza Uislamu. Mtume ambaye baada ya hapo akaambiwa na Jibril, sema chochote kile ukitaka, chochote kile tumwambie Mungu atafanya. Akasemaje? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, e Mwenyezi Mungu waongoze hawa watu, niongoze hii jamii yangu, fa innahum la ya'lamun, kwa sababu hao hawajui. Hivi hurma iliyoje, upole ulioje wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kafanyiwa baya. Mtu anakuja na uwezo wa kuwafanya chochote, niambie nifanye, anawaambia wewe waongoze wale. Mimi na wewe hatuna tabia hizo. Kwa hiyo ni lazima kuzitaja historia za Bwana Mtume, na ni lazima ukizitaja tuige, tuchukue kile ambacho alichokifanya, mpaka Jibrilu akasema sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli yule ambaye aliyokuita wewe, ambaye ni Mwenyezi Mungu aliyekuita wewe Muhammad, raufur rahim, ni mpole tena mwenye kuhurumia watu. Ungekuwa mimi na wewe ungeambia Mungu angamiza, usiache hata mti, usiache chochote. Lakini yeye alisema Allahumma hdi qaumi fa innahum ya'lamun. Misiku miongoni mwa siku ananyosha, anapanga swafu za masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikatokeza tumbo la sahaba ndani ya mstari wakati wa katika vita, anaitwa Suwat, kitu kama hicho, Sawat, kitu kama hicho.
Akampiga na fimbo yake kidogo, kwa maana arudi nyuma. Sahaba akalalamika akasema, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema, umeniumiza, nataka nikulipizie kisasi, kwa sababu buitha bilhaqi, wewe umeletwa kwa ajili ya kutekeleza haki, sio kuja kunidhulumu, kunipiga. Mtume akasema lipiza kisasi. Masahaba wote wanashangaa, ni vipi? Lakini akasema Mtume, mimi umenipiga tumbo liko wazi, naye funua. Mtume akafunua tumbo, anataka kumpiga kulipiza kisasi, anatoka Sawad anamkumbatia Mtume wa Mwenyezi Mungu, anatoka Sawad analibusu tumbo la Mwenyezi Mungu, mpaka akawa anasema, nilitaka miongoni mwa kipindi changu cha mwisho, maisha yangu ya mwisho, yaguse ngozi yako, ngozi yangu. Mpaka Mtume akasema, atakayegusa hii ngozi yangu hii, Mwenyezi Mungu atamharamishia moto, yani huyo hatoingia wapi. Na bahati nzuri sahaba yule alipambana mpaka akafa ndani ya vita hivi. Hivi ni miongoni mwa vitu vizuri ambavyo twavitaja ndani ya historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidha, kwa ajili hivyo, maudhuatuna alyawma, maudhuu ya leo natakallam ala mahabbati rasuli, wajibu ala mahabbati rasuli, ulazima wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulazima wa kumpenda Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisikika akisema, la yu'minu ahadukum, hatokuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu, yani haitokamilika imani yake mmoja wenu, hata yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, mpaka yawe mapenzi yake na kile nilichokuja nacho mimi, yani na dini niliyokuja nayo mimi, yawe matamanio yake na mapenzi yake yana tabaan muwafiqan, yanaendana, yanafuatana. Matamanio yake anayoyatamani katika maisha yake yawe yanafanana na alichokuja nacho Mtume. Mtume alikuwa anaipenda dini ya Mwenyezi Mungu, anailingania dini ya Mwenyezi Mungu, anainusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Huyo mmoja wetu ili akamilike imani yake, yanatakiwa mapenzi yake na tamaa yake yafanane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatamani kueneza dini ya Mwenyezi Mungu, yatamani kueneza uadilifu, yatamani kueneza huruma kwa watu na kwa wanyama. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe watamani kinyume na hivyo, bado itakuwa imani yako haijakamilika, kwa sababu Mtume kasema la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum, hatokuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu na ile imani aliyokuja nayo Mtume, yani ya dini ya Uislamu, hata yakuna hawa, mpaka yawe yale matamanio yake anachokitamani katika maisha yake yanafanana na alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fala walirabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka, namwapia Mwenyezi Mungu. Allah anaanza na kiapo, hao Wanasara na watu wote hawatakuwa waumini, hao Waislamu hawatokamilika kuwa waumini hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wa mambo yao. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye hakimu katika mambo yao. Yani ukitokea ugomvi mbele ya Mtume, anatakiwa Mtume ndiyo aamue, ndiyo awe mwamuzi wa ule ugomvi. Ukitokea hivi sasa hivi tutasemaje? Ukitokea ugomvi kati ya Waislamu, kitabu cha Allah na sunna za Mtume ndio ziamue.
Hapa sizungumzii zile khilafu, nazungumzia magomvi mama, sio ziada ya wanazuoni ndio au sio, sizungumzii hicho. Kwa hiyo ikitokea shajara bainahum, magomvi kati ya watu, hawatokamilika, hawatokuwa wakamilifu wa imani, hawatokuwa waumini mpaka wao wakufanye wewe Muhammad ndiyo muamuzi wa hayo magomvi yao. Sikia, thumma la tajidu fi anfusihim haraja, kisha baada ya kuwahukumu hawa watu, baada ya kuwahukumu hawa watu wasiwe tena na vichuki, wasiwe tena na vitu moyoni mwao, yani walizike na hukumu utakayoitoa. Mimma qadaita, miongoni mwa yale ambayo utakayoyahukumu, miongoni mwa yale ambayo utakayoyahukumu walizike nayo. Wayusallimu taslima, yani wawe nayo ala tibi nafsi, yani wakiwa wasafi wa nyoyo zao, yani wasihisi kwamba huyu kanidhulumu. Mezali kahukumu mtume wa Mwenyezi Mungu, unatakiwa ulizike na mtume ndo alishahukumu, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na mkamilifu wa imani mmoja wenu, hata yakuna hawahu tabaan lima jita bi, mpaka yawe matamanio yake yawe yanaenda sambamba na nilichokuja nacho mimi. Waqala subhana, na amesema tena Mwenyezi Mungu, wama kana limuminin wala mu'mina, na wala hakuna muumini yoyote, hakuna muislamu yoyote mwanamke na mwanamume, idha qada Allahu wa rasuluhu, pindi mtume atakapohukumu, Mwenyezi Mungu atakapohukumu jambo na mtume wake, an yakuna lahumul khiyara, wao wawe na hiari ya kufuata. An yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim, lahumul khiyaratu fi amrihim, wawe wao Waislamu, hakuna Muislamu yoyote atakayekuwa na hiari ya kufuata mezali mtume na Allah na mtume wameshahukumu kwamba hili ni hivi. Kwa hiyo hilo latakiwa kufuata kwa Muislamu aliyekuwa mkamilifu wa imani yake, anatakiwa aifuate, wala sio kupinga na kwenda kinyume na miongozo ya Allah na mtume wake. Hilo linadhihirisha kwamba mtume kupenda au kumpenda mtume au yale aliyokuja nayo mtume ndio kumpenda mtume, na mtume amekuja nayo dini ya Mwenyezi Mungu. Katika sheria kuna kaida inasema, man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho hautimii wajib isipokuwa kwacho, basi hicho nacho ni lazima. Mfano, udhu sio lazima, unaweza tukasema hivyo, lakini utakapotaka kutekeleza wajibu wa swala kuwa na udhu ni lazima, basi ule udhu utabeba hukumu ya ulazima. Kwa hiyo hutomjua Mwenyezi Mungu pasi na kumjua mtume. Basi kumjua mtume na kumpenda mtume ni lazima ili umjue Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na mimi Mwenyezi Mungu anasema katika aya zingine, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Au ipo aya nyingine anasema dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana fa ahbata a'malahum. Kwa sababu ya hiyo watu wanapata uangamivu, wanaangamizwa kwa sababu tu wamechukia miongozo waliowekewa na Mwenyezi Mungu na mtume, kwa sababu tu hawakufuata. Kwa hiyo kufuata miongozo ile ya mtume ndio kumfuata, ndio kuifuata miongozo ya nani? Ya Allah Subhanahu. Katika hadithi tukufu ambayo imethibiti katika rawahu katika Muslim na Bukhari, kwa Muslim na Bukhari, yani muttafaqun alayhi, la yu'minu ahadukum, Mtume anasema hatakuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsihi wa waladihi wa ahlihi wa nnasi ajma'in, Hatokuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu mpaka yawe yale mapenzi yake, mpaka mimi mtume niwe ninapendeza zaidi kuliko nafsi yake, yani mimi niwe ni kitu kinachopendeza kuliko anavyojipenda yeye mwenyewe. Min nafsihi wa waladihi, na mtoto wake kuliko anavyompenda mtoto wake, wa ahlihi, na kuliko anavyompenda mkewe, wanasi ajmain, na watu wote, na watu wote wawe katika mtu anayependeza zaidi ni mtume kabla wewe mwenyewe, na kuliko baba yako, kuliko mtoto wako, kuliko familia yako, kuliko mkeo, kuliko mtu yoyote. Hata kama utakuwa unaipenda Manchester, mtume atakuwa anapendeza, anatakiwa awe zaidi. Yaani wewe ndo wa kwanza kuliko wewe mwenyewe. Na hiyo ni hadithi sahihi ambayo inatuelekeza ulazima wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume kumpenda ni lazima, basi kuzifuata na kuiga mienendo yake ni lazima, na hutoweza kumfuata mtu mpaka umpende. Kwani zipo aya ambazo zinasema yule ambaye atakayependa, atakayezuia nafsi yake, maana yake yule ambaye atakayezuia nafsi yake na akafuata miongozo ya Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa amefanya nini? Ameinusuru nafsi yake. Yaani huyu alipenda kupitia vitu ambavyo vinavyopendeza katika nafsi yake akavifuata, lakini kwanza alianza kupenda. Lakini pia huyu anayefuata sunna, anayefuata kitabu, yalianza kumpendezeshea. Hata leo si watu tunawasilimisha watu wanasema nimependa kitu fulani, akufuata tu akwambia kitu fulani Waislamu nimependa, kuna kitu wanafanya nimekipenda na nimeona kwamba hiki ni sahihi. Kwa hiyo cha kwanza kabla hujafuata ni mapenzi, na ndicho kilichoanza. Ukiona wewe wafuata kitu fulani, ulianza kukipenda na unaendelea kukipenda, ndiyo kwa maana unakifuata. Kuifuata kwako chama fulani, kitu fulani kilianza kupenda, ni wachache ambacho, au kuna kitu ulipendezekewa nacho. Mwingine anaingia huko kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo yeye alipenda hela, ndio kwa maana akaingia huko, ndio unapata ugali, akaingia. Sitaki kusema uliingia wapi. Kwa hiyo almuhimu, mahabbatu rasul wajib, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima, na tukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tumfuate sunna zake, sio tuishie kumsifu tu. Yaani simaanishi asisifiwe mwenye mtume wa Mwenyezi Mungu, bali asifiwe na afuatwe, aige na waelekezwe watoto wetu kwamba kuna mtu anatakiwa apendwe kuliko unavyojipenda wewe. Kuna mtu anatakiwa apendwe kuliko unavyompenda baba yako na mama yako. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaosikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah maratan thaniya faqad faza almuttaqun. Siku zote wamefaulu wale ambao waliomwogopa na kujikataza na makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Endelea katika unwani yetu ile ile, Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ya Muhammad, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu kweli. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Kwa hiyo Allah atuelekeza tukiwa twampenda kweli Mtume Muhammad, twatakiwa tuzifuate, tufuate mienendo yake, tufuate kauli zake, tufuate namna alivyokuwa anakula, tufuate namna alivyokuwa anaishi na watu, na kila aina ya kitendo ambacho Mtume ameelekeza na vimeelekezwa na wanazuoni, hivyo vifuatwe. Na Mwenyezi Mungu ndio akasema, kul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda kweli Mwenyezi Mungu, basi fattabiuni, mfuateni mtume. Yuhibbukumullah yaghfir lakum. Nini mkiwa mtamfuata mtume mienendo yake na mtampenda kweli Mwenyezi Mungu, basi twatakiwa sisi tumpende mtume na kumfuata. Mwenyezi Mungu atatupenda kwa kumpenda mtume na kumfuata. Mwenyezi Mungu yaghfir lakum, pia atawasamehe dhambi zenu, yani atatusamehe dhambi zetu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya wahida sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rid anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wat tabi'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma وبين خشيتك. اللهم ربنا اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت انصر، واللهم انصر المجاهدين في كل زمان ومكان. اللهم انصر الحق بهم، اللهم انصر المجاهدين بهم، اللهم انصر الحق بهم، اللهم انصر الحق بهم، اللهم انصر هم بهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، واشكروه على نعمه يزدكم، فاذكروا الله يذكركم واشكروه